Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya stori kubwa ambayo imezungumzwa kwa kubwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia imeweza kutrend sana, kila mmoja akawa anajiuliza haya mambo ni ya kweli kweli, kwa sababu ukiangalia Zari the Boss Lady pamoja na msanii Diamond Platnumz, hawa watu waliendelea kubaki kama wazazi, na kwa sasa hivi inasemekana stori za mitandaoni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady bado wanawasiliana, lakini za ndani zaidi inasemekana Diamond Platnumz anatamani sana kumrudisha Zari the Boss Lady katika himaya yake, yani arudiane naye, awe naye katika mahusiano ya kimapenzi, swala ambalo sisi binafsi tunafahamu ni jambo ambalo aliwezekani, kwa sababu tunakumbuka Zari the Boss Lady kuna moja ya interview ambayo aliwahi kuzungumza kwamba yeye binafsi hawezi kabisa kurudiana na msanii Diamond Platnumz kutokana na sababu zake binafsi. Lakini kwa sasa hivi story ambazo zipo, lakini pia Juma Lokole aliweza kuzianika kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Zari pamoja na msanii Diamond Platnumz wanakwenda kurudiana, na kwa sasa hivi Diamond yuko serious sana, anaamua kuisogeza familia yake karibu, yani tayari ameshamshawishi Zari the Boss Lady ili mradi Zari akubali kuja kuishi hapa nchini Tanzania. Sasa ikabaki kwa upande wa Zuchu. Zuchu ni mke halali kabisa wa msanii Diamond Platnumz. Ukiangalia ndiye mwanamke wa kwanza kufunga ndoa na msanii Diamond Platnumz. Tunaweza kusema tunampongeza sana Zuchu, kwani amekuwa ni mwanamke ambaye anajua sana kucheza na akili ya msanii Diamond, mpaka kufikia hatua kumshawishi Diamond afunge naye ndoa ni jambo kubwa, tunaweza kusema tunampongeza. Wanawake wengi sana waliwahi kutoka na msanii Diamond lakini walishindwa, lakini Zuchu yeye ameweza. Sasa Zuchu siku ya leo kuna jambo ambalo amelifanya la tofauti ambalo likapelekea kila mmoja akawa na maswali kwamba hili kitu ambacho Zuchu amekifanya moja kwa moja kinamuelekea Zari the Boss Lady. Ni kama vile ametuma ujumbe kupitia video, ni kama vile ametuma ujumbe kwa mwanamama Zari ili mradi tu aachane na mwanaume wake, kwa sababu mara nyingi sana Zuchu amekuwa ni mwanamke anamvumilia sana Diamond kwa mambo mengi, lakini kwa hili ni kama vile ameshindwa kabisa kukaa kimya na kuamua kufanya hili jambo la tofauti. Zuchu amejirekodi video akiwa pamoja na msanii Diamond Platnumz na akaiposti katika peji yake ya Snapchat, lakini kitu ambacho alikuwa anakizungumza, alikuwa anazungumza jambo kutoka moyoni mwake na anamwambia Diamond Platnumz, kuanzia leo sitaki unifanyie makosa haya. Akamwambia kosa la kwanza, sitaki upigiwe simu usiku. Alafu kosa la pili akamwambia sitaki nione meseji ambazo unatumiwaga na ex zako au ma ex zako. Lakini pia kosa lingine ambalo Zuchu akamwambia Diamond, walikuwa wanaongea kama utani, lakini Zuchu alikuwa serious sana, alikuwa hacheki. Diamond yeye anacheka, anaona kama vile mbona huyu mama watoto anazingua, lakini Zuchu mambo ambayo alikuwa anayazungumza alikuwa anaelewa anazungumza kitu gani, kwa sababu ukiangalia swala zima la message, ukiangalia swala zima la calls, mara nyingi sana hizo story za Diamond pamoja na Zari zimekuwa zikizungumzwa katika engo hiyo kwamba wanatumiana sana message, lakini pia wanapigiana simu kwa asilimia kubwa sana. Sasa Zuchu baada ya kuzungumza hivyo na Diamond akawa anamwambia nataka uwe wa kwangu peke yangu. Lakini pia kitu kikubwa ambacho Zuchu alikizungumza katika hiyo video, alidai kwamba Diamond Platnumz ni danga lake moja kwa moja, ni danga lake, ni sponsor wake, ni mume wake, yani akampatia majina yote na kumwambia bwana, naomba utulie hapa kwangu unapata kila kitu, sitamani uhangaike kwa watu wengine. Lakini kwa asilimia kubwa tunaweza kusema Zuchu amefanikiwa kwa asilimia kubwa sana kwa msanii Diamond, kwa sababu ukiangalia msanii Diamond Platnumz kipindi cha nyuma ambacho aliweza kuwa na wanawake wale wa nyuma, alikuwa ni mwanaume wa tofauti sana. Unaweza kuona Zari, Hamisa, ukiangalia Wema Sepetu ni wadada ambao ukienda kuwaambia wazungumze historia ya mapenzi yao kwa Diamond, wanazungumza vibaya sana kwamba Diamond ni mwanaume ambaye hajatulia. Lakini kwa Zuchu imekuwa tofauti, amekuwa ni mwanaume ambaye ametulia, yani hana mapepe, ameonesha nidhamu ya hali ya juu mpaka kufikia hatua ya kumuoa Zuchu. Basi tunaweza kusema ni jambo kubwa sana, lakini pia tunaweza kusema tunampongeza Zuchu. Lakini ili onyo ambalo Zuchu amempatia Zari the Boss Lady, huenda Zari akiweza kuiona hiyo video ambayo Zuchu ameweza kujirekodi akiwa na Diamond akiwa anamuonya kwamba sitaki ufanye hivi, sitaki ma ex zako wakutumie message, basi huenda Zari akaichukulia kwa namna Tofauti na akamjibu Zuchu, lakini namna ambavyo tunafahamu sisi ni kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamama ambaye anatumia akili sana kuliko kuweza kupeleka mbele hisia zake za hasira labda kama hivyo. Lakini kitu ambacho tunakifahamu, Zuchu ameamua kumpa onyo kali Zari kwamba akae mbali na mwanaume wake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.